Bahati, mbona unakaa mbali kama hivyo? Sogea basi. Sogea karibu yangu basi. Unaogopa nini kwani? Mbona umechelewa sana? Hivyo unaniacha nakaa muda mrefu sehemu chafu kama hii.
Na sisi shuleni tunakaa kama hivi.
Sasa hayo ni mambo ya shuleni kwenu. Kama hii barabara ingekuwa na gari inapitika, na mimi ungenikuta nipo kwenye gari. Sasa ushaanza kuletea mambo yenu ya shule tena. Kwa tunafanyaje sasa? Usinikimbie Bahati. Nini unakimbia? Wewe si unanipenda? Natamani sana Bahati nikuoe wewe mke wangu.
Unioe tena?
Sasa hapo cha ajabu nini Bahati? Mimi nataka
Lakini mimi bado nasoma.
unasoma ili upate nini? Wengi wanasoma ili wapate kazi. Lakini mimi nakuahidi nitakupa kila kitu unachokitaka.
Sasa mimi shuleni mwalimu nitamwambiaje?
Mimi simtaki mwalimu Bahati, mimi nakutaka wewe. Sogea kwanza.
Lakini mamangu mimi anapenda nisome ili baadaye nimsaidie.
Mama yako yuko wapi? Yeye mwenyewe ameshatoka kwa wazazi wake, yupo kwake. Na wewe unatakiwa utoke kwenye maisha ya wazazi wako uwe kwangu mimi. Tutawasaidia vizuri mamako na babako tukiwa pamoja. Shika kwanza hii. Ukiwa na mimi usiogope chochote. Yaani hapa uko sehemu salama. Twende basi.
Tunaenda wapi sasa?
Twende Bahati, twende. Unaogopa nini kwani? Mbona unakuwa hivyo? Ingia humo ndani Bahati.
Sasa huku ndani tunaenda kufanyaje? Hamna hata njia.
Ah, Bahati, Bahati bwana. Twende bwana. Mara moja tu tunaondoka sasa hivi.
Mimi naogopa bana.
Twende mara moja tu bwana, hatuchelewi. Twende basi. Twende ndani. Twende mpenzi wangu bwana. Wewe si unanipenda, twende. Ingia basi ndani bwana.
Halo?
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Huku salama, sijui za huko.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Kwa sasa kwa kweli naendelea vizuri. Nimepata huduma zote zilizostahili kupata, na daktari alikuja akanishauri nifanye mazoezi, hivyo sasa hivi naendelea na mazoezi. Lakini hali inaendelea vizuri.
Yaani leo nashukuru hata umepokea simu. Maana ilikuwa kila nikikupigia simu anapokea mama. Kila nikikupigia simu anapokea mama. Sasa leo nimebahatisha umepokea simu.
Shifa, nilishakwambia huyu mama yako sio wa kumfuatilia sana, huyu ni wa kumpuuzia. Tena mwanangu, natamani haya maradhi yangu ningekuwa naugua na wewe upo, nikaugulia huko, kwa sababu hapa naona ni mateso, ni manyanyaso. Huyo kaka yako anaitwa Sam simuelewi, mipangilio yote ya pesa yangu anataka ajue yeye. Ni afadhali Bahati kidogo ndo ninamuelewa. Nitakupigia.
Wa ajabu sana wewe. Najua kabisa ulikuwa unaongea na nani. Hata ulivyokata hiyo simu yako ilikuwa haina hata maana yoyote ya kukata. Ungeendelea tu kuongea.
Hiyo sio akili yako, nadhani umelogwa we. Hivi inawezekanaje Shifa anapiga simu kwa kutaka kujua hali zangu naendeleaje, lakini wewe bado unamjibu shit? Una akili kweli we?
Hivi huyo mtoto wako nje ya ndoa ana faida gani yeye humu ndani? Lakini angalia humu ndani mimi na watoto wangu tunahangaika. Tunakunyanyua, tunakupeleka hivi, tunakunywesha miuji, tunafanyaje? Lakini bado huwathamini wakina Sam na Bahati. Kwa nini lakini? Basi angelikuwa na thamani huyo au watu wako huko nje, ungeenda kuuguziwa huko huko na sio hapa.
Na ni bora ningeenda kuuguziwa nje kuliko hapa.
Mimi naona napata mateso na kunyanyasika. Hivi Samu anipangie matumizi ya pesa yangu?
Hey, kwa pesa gani ulionayo sasa hivi baba wewe? Umebaki wewe na ndevu zako. Una pesa itoke wapi?
Yamekuwa hayo.
Kipindi Samu mwanangu anakushauri vizuri kabisa kuwa wekeza, wekeza pesa. Ulijibu nini? Sasa hivi kiko wapi? Afu unajifanya eti nina mtoto, nina mtoto. Mtoto gani? Huyo wa nje ya ndoa?
Ila we mtoto uelewi wewe. Huo ung'ang'anizi wako wewe yatakukuta makubwa. Tena yatakukuta mazito. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. We mtoto sio muelewa. Na nikikung'ang'ania ng'ang'ania unaweza ukaniua wewe mtoto.
Yaani bwana mama unapenda kukuza mambo.
Wewe sio muelewa, endelea hivyo na kutokuelewa kwako. Wewe endelea hivyo hivyo tu.
Baby,
Niambie.
nilikuwa na shida na kiasi cha pesa kidogo, tafadhali naomba unisaidie.
Pesa ya nini?
Unajua baby, nahitaji ning'ae, nivae, nipendeze. Kwa hiyo kuna pamba ambazo nilikuwa nahitaji nikanunue.
Mi pesa ninayo na pesa kwangu sio shida. Umeelewa? Natafuta kwa ajili yako, nahangaika kwa ajili yako. Lakini wewe mwenzangu, usherati, una wanawake wengi. Pesa zangu naenda kutumia kwa sababu ya wanawake zako. Hapo tu
Unajua baby, ile siku ulikosea tu. Yule dada alikuwa anahitaji kiwanja. Alafu pale ulipotukuta kuna mtu tulikuwa tunamsubiria ndo ambaye mwenye hicho kiwanja. Na nilifanya vile kwa nia ya wewe kutaka kukusaidia kwenye mambo madogo madogo. Sio kila kitu baby mpaka niwe nakutegemea wewe.
mimi nitakusaidia. Ila hivi si unaona mwezi mzima mimi sijakuingizia kiasi chochote cha pesa kwenye akaunti yako? Sijafanya hivyo kwa sababu umenikela. Mimi natumia pesa yangu. Umenielewa? Mi vijana wengi nikimtaka kijana yoyote ndio mtaka mimi hawezi kuruka, natumia pesa yangu.
Baby, wewe pekee ndo unanifanya mimi hapa mjini nang'aa. Maisha yangu yanaenda vizuri kwa sababu yako. Kwa hiyo siwezi nikakudharau eti kwa sababu ya wanawake ambao hawaeleweki.
Anyway, mi hela nitakuingizia. Unahitaji shilingi ngapi?
Nilikuwa na shida kama 300,000 tu.
300,000. Mimi nitakuingizia 500,000.
Wewe ndo kila kitu kwangu.
Basi haina shida. Mimi nimekwambia pesa nitakuingizia kwenye akaunti yako. Umenielewa?
Ndiyo baby.
Nakuomba uniache, mimi nataka niende Kariakoo dukani.
Basi sawa baby, nakuomba usichelewe basi, nakutegemea.
Nimekwambia nitakuingizia pesa kwenye akaunti yako.
Okay, poa. Bye basi.
Bye.
We Bahati. Yaani wewe mpaka sasa hivi bado hujatoka?
Ndio unamalizia mama, ndio naondoka hivyo.
Sasa mbona unachelewa mwanangu?
Ndio nishamaliza hivyo tena.
Ushaweka kila kitu?
Tayari.
Madaftari, vitabu, kalamu, kila kitu.
Kila kitu.
Hebu lete kwanza ile begi.
Mama nishaweka tayari, huniamini?
Unaweza ukasahau vitu vya muhimu kwa nyumbani unajua.
Hamna bana, siwezi kusahau.
Basi sawa mwanangu, uende salama shuleni, ukasome vizuri, ukawaheshimu walimu.
Sawa.
Sawa mwanangu eh?
Hamna shida.
Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia.
Haya, sawa.
Haya.
Ndio ufanye sasa uende kwa shule.
Ah, ndo naenda hivyo.
Miogo mpaka saa hizi dada.
Ndugu yangu, shoga yangu, nimechelewa leo. Hata sielewi kama wateja wenyewe nitawakuta.
Mpaka saa hii saa ngapi? Saa 5:07. Unataka kumpikia nani miogo?
Si unajua tena michangamoto na mme wangu.
Kwani bado anaendelea kuumwa?
Mwenzangu bado. Yaani kiukweli hata baba afanyi kazi.
Shoga yangu pole na matatizo. Pole dada na matatizo.
We acha tu, ni changamoto nilionayo ni kubwa.
Sasa shoga yangu unachosubiri nini?
Hii hali kweli mimi sifurahiki nayo, lakini tunavumilia tu hivyo hivyo.
Shoga yangu utavumilia mpaka lini? Mbona alivyokuwa mzima alikuwa anafanya mambo yake? Sasa hivi na shoga yangu unatakiwa upate kibenteni cha kukuchangamsha mwili, mtoto mrembo kama hivi eh? Macho macho, jicho jicho mtoto.
Ndugu yangu, mimi kufanya hivyo hata siwezi. Ngoja tu nipambane na miogo yangu, basi nihangaike na familia yangu basi. Namsubiria tu huyo bwana atakuwa sawa, na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu anaendelea vizuri, ila baba tu ndo kalala. Tafanyaje?
Changamka mtoto wa kike hapa mjini babu eh? Kama uwezi tafuta hata kibenteni cha kukuchangamsha damu. Upo shoga yangu? Utakaa mpaka lini? Angalia vijola vinavyokupauka kwa sababu ya jivu. Vijola vinatoboka kwa sababu ya moto wa kupika miogo. Mbona alivyokuwa mzima alikuwa anafanya mambo yake? Shoga yangu, hebu changamka upate fursa hiyo.
Mwenzangu, ngoja niwahi, maana wateja sijui kama nitawapata leo, maana nimechelewa. Vipi wewe ushanunua miogo au bado?
Mimi miogo yako mia nini?
Swaumu, acha nikuwekee mteja wangu.
Sam, mambo?
Oh, anaambia.
Uko poa lakini?
Nancy, hivi ni wewe tena hapa?
Sam, mimi nilikuja kukusalimia tu.
Last time nilikwambiaje? Si nilikwambia usije hapa eneo la kazi?
Sam, mimi nilimisi nikuone.
Sasa unamisi kuniona nini Nancy? Hebu sikia bana, leo nikwambie tu ukweli. Nancy, sikutaki. Hebu nielewe basi kwamba sikutaki. Mtu unakuwa mbishi na unakuwa king'ang'anizi. Siku zile umenichukua hapa umenipeleka huko ulikonipeleka, mwisho wa siku nakuja hapa na nimeacha pikipiki ya watu umenisababishia matatizo. Sikutaki. Toka basi. Toka. Toka basi.
Sam, hey, Sam.
Toka bana.
Sam,
Nenda.
Bahati mpenzi, kama nilivyokuambia hapo awali, siku ile nilikwambia kwamba nataka nikuoe, si ndio?
Niambie. Ndio.
Kwa hiyo lile jambo naongea sio kama natania. Yaani ina maana lile jambo naongea nikiwa namaanisha kabisa. Nahitaji uache shule ili nikuoe.
Kweli.
Ya, kweli.
Kuhusu swala la shule, kuondoa shaka. Kwanza hapo kwenyewe na wiki nzima shuleni sijaenda.
Wow. Kweli.
Kweli?
Basi naamini kama kuna kitu tayari nimesharahisishiwa. Yaani natamani hata sasa hivi ikiwezekana tungeondoka pamoja Tukaenda kuishi mimi na wewe kama mke na mume kuanzia leo. Alafu pia mbali na hilo kuna jambo nimelipanga kwa ajili yako.
Jamani, hii simu kwa ajili yangu?
Ni kwa ajili yako.
Asante sana.
Yaani nimeamua kufanya hivyo kwa sababu natambua sana upendo wangu kwako. Alafu pili, angalizo, hiyo simu nakuomba ukiwa nyumbani ichunge sana. Mama asione, baba asione, hata kakako pia asione. Alafu hata ikitokea kesho au kesho kutwa unaenda shule, basi jitahidi walimu wasione, kwa sababu unataka sana ukiwa shule nipate taarifa zako zaidi, kama umeshafika shule, ukiwa shule unaendeleaje, yani kila kitu nikijue.
Kwa hilo ondoa shaka. Kuhusu hii simu nitajitahidi sana kujilinda. Hakuna mtu yoyote pale nyumbani atakayejua wala shuleni.
Nafurahi sana kusikia hilo. Ila pia naomba nikukumbushe, jitahidi sana lile nilokuambia la kuacha shule, naomba uache shule ili nikuoe.
Wewe ondoa shaka.
Kuna mtu hivi, yani mimi namkubali sana, lakini yeye anapenda kujikuta jeuri, yani kama ananimudu, yani kila ninapomuelezea naye nikuta ananiweza. Yani mpaka leo kafikia stage kanimwagia maji.
Sawa, wewe unatakaje aso binafsi?
Sasa nataka mkamkamate. Akae ndani ajifunze adabu kwanza. Alafu mimi ndo nitakaenda kumtoa.
Chilambo, haya yote ni mahaba. Kwa hiyo kazi.
Wewe utatupa shilingi ngapi?
Semeni nyinyi mnataka shilingi ngapi?
300,000.
Mbona nyingi hivi?
Sikiza nikwambie, utatupa 250,000.
Tufanye hivi, nitawapa 200,000.
Tupe location tujue tunampata wapi.
Pale hivi kwa wash kwa Tagawa. Yeye mwenyewe mrefu hivi. Anapenda sana sana kuvaa cape ya blue. Lakini mrefu mwembamba mwembamba hivi. Muda mwingine unaweza kumkuta hajavaa cape kanyoa mweusi. Afande Mpoka. Kuna hilo moja. Sihitaji ajue kama mimi ndo nilompeleka pale.